Ngoba imali yabaxabanisa abantu, impilo yetu leyasiyeka abanye abantu. Ngoba siyathandana dali, imizifuna wena dali. Ngoba imali yabaxabanisa abantu, impilo dali.
Msangi mume wangu. Shida ni nini basi niambie. Yaani umerudi umekasirika, umenuna na mimi sijui tatizo. Niambie basi mume wangu.
Sasa unataka niwe na furaha gani? Niwe na furaha kwa kuishi na mwanamke ambaye hana kizazi, hazai. Eh? Hiyo furaha mimi nitaitoa wapi? Hivi unafahamu kwamba huko nje mimi ndugu jamaa na marafiki hawanielewi. Inapelekea hadi wadogo zangu ambao wamenifuata mimi wana watoto, unaona? Lakini mimi sina mtoto. Unafikiri mimi nitaweka wapi sura yangu hii?
Sasa Msangi mume wangu. Yote hayo ni mipango ya Mungu. Wakati wetu ukifika sisi tutapata hao watoto tena zaidi ya mmoja.
Mipango ya Mungu. Sasa kwa nini wa Mungu asipange kwako wewe? Kwa nini anapanga kwa wengine tu? Eh? Kwa nini asipange kwako wewe?
Yaani kuolewa ni sheria. Kuzaa ni majaliwa, ipo siku tu na sisi tutapata.
Sasa kwa nini majaliwa sio kwako wewe? Kwa nini kwa wengine tu? Kwa nini sio kwako wewe? Eh? Mimi nadhani kuna mbadala nataka niufanye kwako.
Msubiri kwanza. Mbadala gani unataka kufanya kwangu mimi? Kwani sijakuelewa unataka kumaanisha nini? Mbadala upi ambao unaongelea hapa sasa hivi? Kwa unataka kumaanisha unataka kuniolea mke wa pili, si ndio?
Hayo umefikiria wewe, mimi sijafikiria hivyo kama nilivyofikiria.
Hivyo ndivyo unavyomaanisha. Sasa tujamaliza kuongea, sasa mbona unaondoka jamani? Msangi, mume wangu.
Ngoba siyathandana dali, mizifuna wena dali. Ngoba imali yabaxabanisa abantu, impilo yethu leyasiyeka abanye abantu.
Wewe unafanya nini hapo?
Nilikuwa napita njia tu bro.
Hebu toka. Toka! Nyinyi ndio wezi wenyewe nyinyi.
Ngoba siyathandana dali, mizifuna wena dali. Ngoba imali yabaxabanisa abantu, impilo yethu leyasiyeka abanye abantu.
Yaani kaka, mimi hata sikuelewi kabisa. Wewe miaka 4 umekaa na mwanamke mpaka leo hana ujauzito, hana mtoto. Na unaishi naye. Una mpango gani naye sasa?
Da. Sema kweli mwanangu. Miaka 4.
Sasa si umfukuze tu. Pale na kweli imekaa kama pambo vile. Yaani hakusaidii kitu chochote kile.
Haina kula, anda chooni. Hata mimba ya bebi.
Unamaliza pesa zako bure tu mzee. Serious, ingekuwa mimi ningekuwa nishamtimua mapema.
Ila kweli hata ingekuwa mimi.
Aondoke zake aende kwa wazazi wake huko. Sasa mtu yaani hakusaidii chochote. Yaani hata ujauzito tu mpaka leo miaka 4 kaka, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Upo naye.
Sema nini babu? Kwa maamuzi.
Oi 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 mwanangu mpu mpu. Oa, inakuwaje mwanangu, mbona umepoa? Oi, ni aje hapo?
Toka zako wewe babu, wewe jina langu mimi ulijui au?
Wewe mwanangu tulia na habari moto moto leo nataka unisikilize mwanangu.
Oh, kama habari zako ndo za kila siku zile zile, bora tu uondoke.
Sikiliza mwanangu, ngoja niwape michapo mwanangu, habari za ndani. Hebu sikilizeni dakika moja tu mwanangu.
Habari gani babu?
Sikiliza dakika moja sasa niwaambie mwanangu, mbona kama hivyo?
Gani atakuleta hapa?
Wewe unamuelewa huyu?
Sasa nini mwanangu?
Watu na mawazo yetu tumetulia, unataka kuleta habari zako tuzielewe za kidwanzi. Vipi mjomba?
Kwa.
Kwa hata kunisikiliza pia mtaki.
Achana na sisi babu. Jikatae babu. Watu ujikatae babu.
Sibaidi mwanangu.
Yeah. Kula hapo babu.
Bwana jamani, bwana mimi niondoke bwana.
Wasema poa mwanangu.
Poa.
Fanyia ushauri hiyo kazi babu.
Naye hivi hivi?
Nimekutana naye tu njiani. Alikuwa ananiuliza kitu, basi mimi simjui.
Unajua usinichanganye kabisa, unasikia? Usinione mimi mjinga, usinione mimi punguani, unanielewa?
Nakwambia kweli, haki ya Mungu simjui.
Wewe mwanamke unakuwa mjinga kiasi hicho kwa nini wewe?